Nitaka kunishauri kitu ndugu yangu.
Niambie.
Mi kwa sasa, yani akili yangu inawaza tu yani nataka niondoke kijijini.
Ah, ndugu yangu, naondoka kijijini unaenda wapi?
Nataka niende nikatafute maisha at least hata huko sehemu za Mwanza mjini da. Nawaza hata bustani yangu, mifugo yangu yote niuze tu. Yani at least niuze niende nikatafute maisha mjini. Sio ni faida yote ya kukaa kijijini.
Ehe. Ndugu yangu, nauza bustani ili uende mjini? Sikubaliani na hilo.
Sasa mimi nafanyaje? Babangu anaumwa. Hapa mwenyewe sina maisha yoyote yale. Zaidi ya kuuza shamba na mifugo yangu, nikatafute maisha mjini, wengine niwaachie wazazi wangu.
Sasa ndugu yangu, ndiyo, majanga hakosekani kwa maisha ya sasa hivi, si ndio? Ila hilo la kuuza bustani eti tunaenda kutafuta maisha mjini, sikubaliani nalo. Kwa sababu gani? Ukishauza bustani yako, unaenda mjini. Tuseme umefika mjini, maisha yamekuchanganya, si ndio? Inawezekana hiyo. Unarudi wapi?
Mtafutaji, swala la kukosa waga alifikirii. Na ukiendelea kunipinga mimi nitakufukuza. Sio kwamba nitakufukuza tena, ondoka nyumbani kwetu.
Peter,
Hapana, ondoka, sitaki nikusikilize tena. Ondoka, nimechoka.
umefikia hatua ya kunifukuza kwako?
Nimechoka gita zako, ondoka.
Hivi ndugu yangu, mimi nikufanyeje?
Naomba ondoke. Sitaki maelezo yako.
Peter, umefikia hatua ya kunifukuza kwako?
Nishachoka maelezo yako. Kaka, hizo tarumbeta zako na gita zako sitaki tena.
Ndugu, sikia ndugu yangu, hayo utakuja kuyakumbuka.
Nikukumbuka umekuwa Yesu.
Utakuja kunikumbuka.
Umbea tu kuoga.
Nakwambia.
Kaoni. Last utafikiri Bob Marley kafufuka.
Wewe mwenyekiti unaongea sana. Hivi huoni kete zinakuelekea?
Mwanangu malizia tu.
Yaani hapa ni vitendo tu. Eh? Yaani hapa ni nakupiga hapa, napiga hapa, nimemaliza. Au unasemaje mwenyekiti?
Hapa ni ili kama umeniua ili umeniua.
Juzi ulivyonipiga
Ah, malizia tena. Malizia.
juzi. Sikia.
Ah.
Si nilikuwa nakwambia mwenyekiti. Hizi ni zangu hizi.
Ah, hii.
Una ujanja. Una ujanja, nishakwambia.
Ah.
Juzi ulilibatisha tu. Juzi ulilibatisha tu.
Hebu mtu achana kwanza hayo bana.
Ndio.
Hebu sikiliza kwanza mimi nilichokuitia hapa. Nimekuita hapa kwa matatizo ya kijiji hiki.
Ndio.
Unayajua na wewe ni mjumbe, lakini mko wapi? Mnanisaidiaje? Mbona mambo yote mmeniachia mimi? Mazao kuibiwa. Unaona watu yani matatizo yamekuwa ni mengi kiasi kwamba anachanganyikiwa na mengine.
Mwenyekiti, haya maswali wewe ndio unasababisha.
Nasababishaje?
Kwa sababu sisi ni wajumbe wako tu. Inatakiwa utuite, utuambie moja mbili tatu.
Hapana. Hapana bwana. Hamtambui majukumu yenu. Cheki juzi hapa. Mzee mwenzetu hapa ameibiwa chakula chake.
Naelewa hilo.
Sasa kama leo mbona hujaja kuniambia mwenyekiti tufanyeje?
Ni kweli mwenyekiti. Mimi nitakuwa bega kwa bega ili tusaidiane hii kazi. Kwanza itakiwa uonyeshe msimamo.
Sasa msimamo utauonyeshaje nyewe wajumbe hampo?
Ndio maana nikwambia hivi, achana wajumbe wale wengine. Mimi niko na wewe bega kwa bega ili angalau tunyooshe kijiji.
Naomba unisaidie kwa hili.
Alafu lile swala lako lile vipi, umefikisha wapi?
Ah, hili swala bado liko kwenye mchakato.
Wale watoto.
Bado tulifanyia ufumbuzi.
Haya.
Lakini
Ndio.
mwambie mjumbe mwenzako mzee Chacha hapo hivi na yule mama, mwambie kabisa kwamba mwenyekiti amesema kuanzia kesho.
Namuelewa. Sikiliza mwenyekiti. Mzee Chacha anakusikilizaga kweli. Kwa hiyo hata nikienda kumweleza anakuelewa. Yaani hilo ondoa shaka.
Naomba mnisaidie kwa hili.
Mimi niko na wewe.
Ile
Tutahakikisha kijiji hiki kinyooke. Ni kweli mwenyekiti.
tusaidie kijiji, matatizo ni mengi mno.
Hivi kwanza ile kesi ya na waziri kuhusiana na mazao yake kuibiwa uliimaliza?
Waziri huo hata mna dedi huyo mbunge hata nani kesi vingine wanapeleka hata polisi, sio mpaka vije kwangu.
Kesi zinaanzia kwetu.
Ni kweli
Kumbuka kabisa yule ni mwanakijiji wako.
Lakini mimi kwa yule atakayekuja kubainika kwamba ni mwizi wa mazao, anaiba mpaka mbunge wetu.
Ndio
Huyo sijui tutamfanyaje.
swala hili tulivalie njuga. Kumbuka sisi ni viongozi. Mimi sitaki uongozi wangu wa kukushauri wewe nikatolewa. Hii nafasi naipenda sana.
Asante sana mjumbe.
Sawa.
Unajua kwa mazungumzo unafanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Unajua cha kufanya.
Sawa.
Na kuomba jikaze basi usivi kwa hili.
Basi sawa. Tuko pamoja. Mimi ngoja niende kwa mzee Chacha nimweleze.
Fumbo, fumbo, oh, fumbo, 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 oh, fumbo. Kuna siri ndani ya moyo wa mtu.
Shamba. Unatoka wapi?
Nilikuwa nacheza mpira hapa mtaa.
Unakuwa unacheza mpira? Yaani Karupu, ni kwamba ucheze mpira? Unaenda kucheza mpira, kazi ile umeifanya.
Sasa kama si zamu ya John leo.
Zamu ya John. Yaani nilichokuambia kumbe hata hujafanya hata kidogo. Karupu.
Leo kwa zamu ya John nikasema na mimi nikanyoshe nyoshe miguu. Alikuwa anataka kuja anasema nini? Baba, mbona
Kumbe sogea. Nakwambia sogea hapa usikii. Mpumbavu, hebu kaa chini.
sasa usiweke fimbo?
Sogea hapa.
Weka fimbo kwanza bana mimi.
Hivi naongea tunabishana. Ukumenda wapi?
Baba, hebu weka fimbo.
Naomba niambie ukumenda wapi?
Kwani mimi hapo chini.
Kazi niliyokupa.
Leo baba zamu ya John.
Nilikupa kazi wewe.
John leo.
Kwa unataka kunikanyaga kichwa wewe Karupu wewe. Eh?
Kanyage tena kichwa.
Yaani kazi yangu nilikupa. Ukitaka kuifanya, Ukitaka kufanya kazi yangu.
Acha basi.
Mpumbavu.
Afu na John naye uje umpige sasa
Wewe.
kila muda ni mimi tu.
Shambani, pumbavu.
Shambani jioni saa 12 unajua ni.
Kwa tunabishana. Mpumbavu yukoje huyu? Kaka wewe shamba mpumbavu wewe. Mtu vipi huyu? Hebu ona nywele zake huyu. Mpumbavu mkubwa huyu.
Fumbo, fumbo, oh, fumbo, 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 oh, fumbo. Kuna siri ndani ya moyo wa mtu.
Esther mwanangu.
Baba umenishtua. Nimeacha kiwaza hapa. Sasa nikwambie.
Niambie, niambie.
Baba, mimi maisha hapa nyumbani yamenichosha.
Unasema?
Baba, yaani mimi nimeshachoka, nimechoka, nimechoka.
Umechoka?
Ndio baba.
Umechoka vitu gani?
Maisha hapa nyumbani yamenichosha. Yaani mimi baba, yaani sasa hivi nilipo hapa natamani ndio kwenda kuolewa kabisa.
Umri huu unatamani kuolewa?
Ndio.
Ah, Esther mwanangu. Kwanza hapo yaani umechemka. Bado umri wako ni mdogo. Hivi mwanangu, shida gani? Hauli?
Nakula, nakunywa, navaa.
Haunywi? Hauvai? Sasa tatizo liko wapi?
Vijana wako mimi wamenichosha.
Unafanyaje?
Yaani kaja sasa hivi ananifanya mimi kama sijui mfanyakazi wake, yaani anakuja ananiharakisha tu eti kanipelekee maji ya kuoga.
Mimi mambo hayo siyataki. Nadhani nipange kila mtu majukumu yake. Habari za kuingiliana hivyo sitaki. Kila mtu aishi kwa amani. Uolewe kisa Kwanza John yuko wapi?
Yaani mpaka sasa ninavyokuambia kaka John amelala.
Ah. Mtoto huyu John kalala saa hizi saa 5.
Kalala ndio baba.
Ah. Na mwenzake
Kaka Kalupu hata hajaniaga alipoenda.
Karupu huyu amekuwa siku hizi. Sasa nataka nione mimi simba. Unajua anataka kuchezea simba. Anashika simba mkia. Amemfinya hadi sharubu zake. Sasa nataka nimuonyeshe mwamba wangu uko wapi. Naenda kwanza kaniletea maji ya kunywa.
Sawa baba.
Unatoka wapi sasa?
Nimetoka hapo. Toka wakati hapo nilikuwa na soga soga hizo ng'ombe za hapo.
Unasoga ng'ombe za nini? Unasoga ng'ombe iweje? Eh? Kazi niliyokupa.
Eh?
Unauliza yeye.
Kazi ulionipa nimeamka asubuhi nimeenda sasa kule.
Nirudie.
Nimefika kule
Toa maelezo yaliyonyoka. Unajua sitaki lile mama.
jembe limetoka mpini, mpini umetoka.
Unasema?
Mpini.
Kwa hiyo nije nikutengenezee mpini eti mtu mzima.
Baba tenda jioni baba.
Utaendaje jioni? Eh? Yaani mimi natoa maagizo unasema utaenda jioni. Hivi mnataka kunifanya mimi kitoto chenzenu? Eh?
Baba mbona tena mpaka fimbo tunaanza kushikiana tena?
Nakuchapa pumbavu kabisa. Yaani nakupa maagizo yangu unafanya upumbavu. Hebu sogea hapa.
Weka sasa fimbo pembeni baba.
Niweke fimbo? Sogea hapa.
Sasa mbona tushikiane?
Kwa hiyo tunabishana eti. Nitakunyonyoa manywele hayo. Nitakunyoa kwa chupa. Karupu. Siku hizi umekomaa. Eh?
Mimi sijakomaa isipokuwa kwamba ni jua kali nimesema kwamba
Nilichosema mimi jua kali nimesema saa 12 nimeamka hapa nimeenda mpaka kwenye shamba la jirani, nimeenda hatutakwenda. Kubishana bishana huku mara huyu afanye mara huyu afanye mara hivi sasa mimi natoa maagizo yangu nabaki tunabishana eti. Eh? Eh? Nipe sababu 5 za msingi za kusababisha kazi zangu ziende. Maana tunaona sasa tunakwenda tutaenda kitu keni. Tutakwenda. Tutakwenda. Nasema tutakwenda. Umenielewa? Shezi mkubwa.
Majioni naye akija umchape hivyo hivyo, sio mimi tu nakuwa na mimi ndo wa kunichapa.
Unanielekeza eh? Unanielekeza na kuuliza? Eh? Unanikoromea? Mbavu kabisa. Yaani majitu ni kufuga manywele tu. Yanakuwa mwili, akili hakuna.
Fumbo, fumbo, oh, fumbo, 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 oh, fumbo. Kuna siri ndani ya moyo wa mtu.
Ndio nakusikiliza.
John,
Naam.
mimi nimekuita hapa. Kwanza kabisa ni kuhusiana na huyu mdogo wenu.
Sawa.
Mdogo wenu inamaanisha kwamba siku hizi yani nyinyi mmekuwa ni vijogoo sana kwenye mji. Lakini hamjui ya kwamba tunakwenda wapi na tunatoka wapi.
Sababu unapomaanisha vijogoo sijakuelewa.
Vijogoo utawala wenu.
Sasa sisi tunamtawala ni wewe tunakutawala.
Hivi unajua mpaka sasa hivi imefika wakati sasa nawaza hata kuolewa. Eh?
Sasa yeye baba kama ni yeye kwa mawazo yake anafikiria. Mimi sijai kumuona kwa wala sijai kumtesa mdogo wangu.
John, nisikilize. Mimi nimewalea kwa maadili ambayo nataka mimi mwenyewe kwamba niwalee hivi.
Kwanza ni wakabidhi jembe. Nikasema nyinyi ni vijana ambao mmefaa. Sasa hata kujitegemea mnaweza mkajitegemea.
Lakini baba, umri bado wa kutoka. Mimi nasikia ukitoka hapo na miaka 22, 23 ndio unatoka nyumbani. Mimi sijafikisha hata miaka 23.
Sawa. Pamoja na hayo yote, wanaume siku zote huwa wanaanzia chini. Usije ukakua mpaka uwe mkubwa ndio sasa ufike umri sasa kusema baba nijitegemee. Huyu ni ndugu yenu na huyu ni mdogo wenu. Ingebidi hata mambo mengine mumsaidie.
Ndio baba, ikibidi hata zamu ya humu ndani tuwekane zamu ya kupika. Mimi nimechoka.
Sasa kupika mwanangu, unajua mengine.
Sasa
Unajua kama mtoto wa kike inabidi ujue majukumu yako ni yapi. Mtoto wa kike kazi yako ya kwanza, maji yawepo, ufuaji, kupiga deki na kupika. Ndio kazi zako mwanangu.
Baba, mimi siwezi kuwafulia hao sasa, wafue wenyewe nguo zao.
Na ni kweli sasa nini? Inafika sehemu sasa mnaanza kumbana. Kwani si mke wenu huyu?
Lakini baba
sio mke wenu. Mwanangu.
Baba.
Najua umekoma. Najua umefika, lakini sasa bado kitu hiki ambacho inabidi ukiandae ukijue kwamba unafanya nini. Kwenda kupambana mambo ya kilimo, ni ile ukishatoka kwangu ufikiri kwamba utarudi tena. Hapa hamna kurudi. Utaenda jumla moja kwa moja kwako. Utaenda kutengeneza familia yako na wewe mwenyewe. Umeona mwanangu?
Hapo baba utakuwa umeongea jambo la maana kwa sababu
Sikiliza kwanza, nimewaita mimi. Mimi ndo nimekuita John. Na mimi nimekuita wewe. Sasa hivi unabidi ujipambanue sasa hivi. Ujijue unakwenda wapi, unatoka wapi. Masuala ya mahusiano kwenye mji wangu hapa sitaki kusikia.
Sawa baba, mimi nakuelewa.
Kwa sababu tabia zako nimeshaziona, usifikiri sikujui.
Baba, tabia gani tena?
Hapa tulia, tutakuja kukamata siku moja.
Hapa na uje oshe nywele zako chafu kweli.
Wewe naye kosa la kuongea bana. Hebu fumua huko.
Ngoja kwanza sasa nikwambie hapa. Wiki ijayo siku kuna shughuli.
Kuna nini tena?
Tutakuwa na sherehe.
Sherehe ya nini?
Mpaka nikwambie yote.
Niambie basi na wewe.
Wewe leo kutakuwa tu na sherehe.
Sherehe ya nani tena bwana?
Wewe na tu hivyo. Wewe nao.
Basi sawa, tuachane na shoga yangu. Unajua nini? Mimi nataka kuolewa mwenzako.
Bora yako hata wewe. Mimi babangu kanikataza, mimi bado mdogo.
Bado mdogo? Una udogo gani sasa pole?
Babangu mimi anavyonipenda hivyo. Hawezi kubali mimi nikaolewa sasa hivi.
Shauri yako. Mimi mwenzako nataka kuolewa hapa.
Hata hivyo umepata bahati.
Si unajua maisha hapa kijijini yalivyo magumu. Bora tu kuolewa.
Wewe kaolewe ndugu yangu.
Hakuna la ziada hapa hivi.
Sawa, kaolewe. Nywele zinatoa vumbi hizi. Shoga yangu, wewe kaolewe. Ngoja mimi niendelee kukaa na baba yangu, maanake ananing'ang'ania hapa nyumbani.
Zoekea hapo kwa baba.
Alafu leo kichwa kinaniuma.
Umefanyaje tena bwana?
Hata sijui shida ni nini.
Wewe naye uishagi na kuuma. Nini bwana ni
Wewe shika hapa mimi. Baba! Baba!
Hey! Wakina nani?
Wakina Binamu Vero.
Vero?
Ndio.
Mjomba karibu sana.
Ah bana, asante,
Karibu sana Vero.
Be.
Karibu.
Asante.
Ivan.
Naam.
Karibu karibu wangu. Karibu sana.
Binamu, karibuni.
Asante sana.
Ah, karibu sana isi.
Asante sana Bina.
Ah, aisee mama yenu leo atafurahi sana.
Kipindi kile umetoka mjomba, karibu kadogo.
Karibuni sana, karibuni sana. Ongeza njoo. Karibuni, karibuni sana.
Karibuni.
Karibuni, karibuni.
Nitamwambia baba.
Karibu sana.
Kama mitambo. Wewe kashangaa kuja na mabomu.
Hao mabinamu zako. Watoto wa shangazi yenu. Mjomba, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu, jisikieni mko nyumbani jamani, karibuni.
Asante sana mjomba.
Huyu mzoeni ndivyo alivyo, tueleze jamani.
Hamna shida sana mjomba.
Karibuni. Karibu sana.
Karibuni sana wageni.
Haina chaji lakini mjomba.
Msijisikie kama mko nyumbani.
Na watalima.
Na kesho zamu yao kulima. Tena wanawatania.
Watalima
Fresh sana.
Bila
Wao ndio wanafanyaga hivi.
Kakarupo. Hii na nili ni iPhone haina shida.
Baba ushapiga
Sema imeishiwa chaji.
Karibuni, karibuni ndani jamani.
njoo hapa upige picha usiku.
Wacha basi chezea simu za wenzenu jamani.
Kweli.
Ila mzigo ule wa Karupo uko kule kwenye ile begi ndogo.
Bora hata nimekukuta mambo.
Poa.
Za masiku.
Za masiku ni nzuri.
Yaani umepotea, yaani huonekani. Sijui tatizo ni nini.
Hapana, kawaida tu.
Nimeitikia wito. Maana wewe hauishiwagi maneno.
Ndiyo, nilikuwa nakuita. Kuna habari hivi nataka nikwambie, sijui umeisikia hapa kijijini.
Taarifa gani?
Yaani wewe acha tu. Kwa mwenyekiti kuna vijana hao wawili.
Ehe, hao vijana ni wapi? Maana wewe hata upitwagi. Ehe, ni vijana gani hao waliokuja?
Mimi mwenyewe kusema ukweli siwajui. Lakini ninapowaona napata butwaa, maana najiuliza hawa vijana vipi? Unaona? Yaani hata mimi siwapati.
Yaani hebu niambie vizuri, nielezee wametokea wapi hao vijana?
Inaonekana wametokea mjini kwa sababu sura zao ni ngeni sana hapa kijijini. Wametokea mjini hawa.
Shoga yangu ninavyokujua kwa hao vijana najua tu umeshaanza kunyatia nyatia.
Jamani. Yamekuwa hayo tena.
Nakujua vizuri.
Kwani nimekosea kukwambia?
Wala hata hujakosea.
Amekuja.
Dada zangu hao umbea tu barabarani. Ila wewe Sara, wewe unanikoshaga kitu hichi kimoja tu. Ehe, na hapa mnajadili nini sasa?
Fumbo, fumbo, oh, fumbo, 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 oh, fumbo. Kuna siri ndani ya moyo wa mtu. Fumbo, fumbo, oh, fumbo, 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 oh, fumbo. Kuna siri